Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Siku ya jana Rema ameweza kuweka historia kupitia kazi yake ya Calm Down kufikisha views milioni 300, na hii ni kazi ambayo inaweka rekodi kwa hapa Afrika kwa kazi ambayo imetazamwa ndani ya muda mfupi sana na kuwa na idadi kubwa sana views, yani views milioni 300. Na ukizingatia kazi hii video ilitoka mwezi Februari mwaka huu, lakini mpaka sasa zaidi ya views milioni 300, na kazi hii inakuwa ni kazi ya nne kwenye zile kazi za hapa Afrika ambazo zina watazamaji wengi, lakini ndio kazi ya msanii kutokea Afrika ambayo imekuwa na idadi kubwa sana watazamaji ndani ya muda mchache. Nazungumzia ndani ya mwaka mmoja tu, yani just imagine kwenye miezi 10 tangu kazi hiyo kutoka kuweza kufikisha idadi hii kubwa sana watazamaji zaidi ya milioni 300, kwani mpaka sasa naitazama ina views milioni 301. Siku ya jana pia nikupatia taarifa kwamba kazi hii tayari imekuwa certified kwa nchini Marekani, na hii ni kutokana tu na kuwa kufanya kwake vizuri nje ya Afrika, kuingia kwenye chart ya Billboard na kadhalika. So RIAA, Recording Industry Association of America, wamekwisha kucertify platinums na kufanya kwa kazi ya msanii wa pili kutokea Afrika baada ya Wizkid na Essence kwa certified platinums mara tatu. So Calm Down pia imeweza kuhusu licha kwamba yenyewe imekuwa certified mara moja tu kwa kufikisha units za mauzo milioni 1. Sasa ukiziangalia zile kazi ambazo zimetazamwa zaidi kwa wasanii wa Afrika, Master KG kupitia single ya Jerusalema anashika nafasi ya kwanza kwa kazi hiyo ambayo imetazama mara milioni 537. Love Nwantiti, single ya CKay, kazi inashika nafasi ya pili, imetazamwa mara milioni 343, na On the Low inashika nafasi ya tatu, kazi ya Burna Boy ina watazamaji milioni 308, kisha single ya Calm Down ya Rema inashika nafasi ya nne kwa kutazama mara milioni 301. Lakini ukizitazama hizi kazi ambazo nimekutajia hapo, kuanzia hiyo nafasi ya kwanza mpaka ya tatu, ni kazi ambazo zina miaka 3 mpaka 4 tangu kutoka kwake, lakini Calm Down ina miezi 10 tu ndani ya mwaka huu 2022 tayari imekwisha kufikisha idadi hiyo kubwa ya watazamaji. Hii hapa ni SNS Media Man.